Mtazamaji wa Maelezo TV, baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuhitimisha Bunge la 11, nilipata nafasi ya kuzungumza na Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Hassan Abbasi, ambaye pia huyu ni msemaji mkuu wa serikali. Nini sasa ambacho amekizungumza kuhusiana na hotuba ya rais?
Labda cha kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais leo amejitokeza kueleza kile ambacho kwanza alikiahidi mwaka 2015 na namna ambavyo amekwenda na ameenenda kwenye safari ya mabadiliko, safari ya utekelezaji wa yale ambayo mengi aliahidi kipindi kile. Kwa hiyo sisi leo sisi wengine tumesemea sana utekelezaji wa serikali yake kwa kipindi chote. Tumezungumza mengi, tumezungumza takwimu mbalimbali ambazo serikali imezifanya na leo mwenyewe amezieleza na ziada ya yale ambayo tumekuwa tukiyasema. Kwa hiyo leo mimi sina mengi zaidi ya kuwakumbusha Watanzania. La kwanza, tunakwenda kwenye uchaguzi. Kwa hiyo kama alivyosisitiza mwenyewe, sheria zipo, serikali inaendelea kuwepo. Kwa hiyo wananchi watii misingi ile ya amani, wawe mabalozi wa kuhakikisha nchi yetu inaendelea kuwa na utulivu. Na kwa wenzangu wanahabari vile vile niwakumbushe taaluma yetu, hakuna wakati ambapo misingi na ule wajibu wa wanahabari unasimama. Tunakwenda kwenye chaguzi, tunazo sheria za habari, tunazo taratibu zetu kwenye misingi ya taaluma, tuendelee kuifuata, tuendelee kuitekeleza ili tuweze kutekeleza wajibu wetu ipasavyo kwenye kipindi hiki. Lakini la msingi pia kwenye hotuba hii Mheshimiwa Rais amesisitiza suala la Tanzania kuendelea kuwa wamoja. Tunaweza kuwa na mitazamo tofauti ya kisiasa, lakini sisi tunabaki kuwa Watanzania. Kwa hiyo wakati fulani ulikuwa unashangaa kuona baadhi ya wabunge hususan wa vyama vya upinzani, Mheshimiwa Rais anaeleza kwa mfano maendeleo yaliyopatikana kwenye majimbo mbalimbali au nchi kwa ujumla, wamenuna hawapigi makofi. Sasa mimi nafikiri utamaduni kama huu ndio unaweza ukenda kuwakosti watu hata kwenye chaguzi zenyewe. Mheshimiwa Rais anapongeza wabunge, mtu ashangilii. Mheshimiwa Rais anapongeza Watanzania, mtu ashangilii wala haoneshi kuguswa. Mimi nafikiri kuna somo pia kwa wenzetu wapinzani, wakaangalie namna ambavyo wameenenda kwenye kipindi hiki. Tupo kwenye zama za mabadiliko, tupo kwenye zama za utendaji tofauti kwenye kila jambo. Kwa hiyo nao nafikiri kama wangependa ni washauri wachukue, wakatae, wakaangalie namna ambavyo wanaendesha siasa zao. Lakini umeona kwenye hii miaka mitano pia tumepata utulivu wa kisiasa. Mheshimiwa Rais alisisitiza kazi, watu wamefanya kazi. Kuna watu walitaka kuandamana wasifanye kazi, tulikataa. Kwa hiyo hii ndiyo misingi. Ukizungumzia misingi kwa muktadha wa mafanikio haya ya miaka mitano, kuna misingi ambayo inamuhusu mwenyewe Mheshimiwa Rais, falsafa yake, alitaka kazi, tukafanya kazi. Ni mtu wa kupeleka mambo na kuyasimamia, ameyasimamia. Lakini msingi mwingine muhimu ni kwamba Watanzania wenyewe wengi, ukiacha hao wachache, walikubali kuwa tayari kuwa sehemu ya mabadiliko. Kwa hiyo nimtakie Mheshimiwa Rais kila laheri anapokwenda kwenye safari nyingine huko ya kuwania nafasi ya pili kwenye kipindi chake hiki. Sisi watendaji wengine wa serikali tutaendelea kuchapa kazi.